Fadho. Fadho, ile ombi lako nimelikubalia.
Ah, bana mimi hii masharti mimi yanishinda bana. Ni basi nipite ombi kama hili. Nimekubali.
Brother, kuwa na heshima. Wengine ni bibi za watu. Sawa? Shika mambo zako.
Lakini brother pia ujue tuongozana njia tu pia ni si makosa bana. Lakini ushaharibu dawa ujue brother. Wewe brother umeharibu dawa ujue. Ushaharibu dawa bana, mimi nakwambia eh. Hata nilikuwa sijui nani ameniambia nisimame. Lakini yeye ndo aliniita hivi sasa nitalaumiwa, ningejua mimi hata singebaki. Ah.
Umefanya nini?
Mimi hata nilikuwa naongozana na njia tu, hata nilikuwa sijaangalana naye.
Unaharibu mizimu. Masharti ya mizimu unaharibu. Nikwambia usiangalie nyuma na usisimame na mtu. Umefanya nini? Sasa unahitajika kwa himaya ya mizimu. Na lazima ufike kwa himaya ya mizimu. Ama sivyo utafanywa kitu kibaya kijana. Tunakuhitaji sana.
Nini? Mimi siogopi yoyote hapa. Wazimu nini? Mizimu gani? Nitaongea nao sana. Mimi hata nitishie mimi yeye mwenyewe mwangalie yeye mwenyewe amekaa sijui hivi vipi mimi. Ndio kwa wazimu naogopa mimi. Sasa nilikuwa mwanzo. Lakini kuna kufa. Wewe mke wangu. Ah, unaye huyo mke wangu wewe. Ah, basi mnapiga makelele huko wafunga mlango waja. Wewe ndio sijui nego uko vipi? Mimi nimecheka kuchanganyika kabisa. Hebu nisikie mke wangu.
Kwani mlango ungejua utakuja sasa?
Ah, hiyo si kazi yako. Nimetoka mimi huko kwa mganga saa hizi. Eh? Mganga wangu bana amenipatia shati lingine la kifala kweli, mimi hata sielewi ni mambo gani. Ati mimi sasa nisongee na watu. Wewe kuna mtu kusongea ati sasa nije hapa lakini usongee na wewe, inawezekana kweli? Mimi nimemwambia anisaidie mashamba yangu, watu wakija wanunua afanye nini na nini, hata nipate shamba kwa nisongee. Alafu nakutania barabarani ati hii mizimu rudi. Mimi wewe mimi haezi nishinda mimi. Mambo madogo sana.
Nilikwambia nini mambo kwenda kwa
Wewe sio baba wako gani? Umshindani, mshindani. Waganga wao fanya nyumba ilijengwa na nini? Wao fanya ilijengwa nini? Wao wajua nini? Wajua wana nini? Wajua shibi yako yaja vipi mpaka hiyo utakaa ukutanue unipelekesha naambia ati wewe umeanza kufanya nini?
Kuna nini jamani? Mbona kelele?
Wewe baba kwanza uko vipi?
Afadhali wifi yangu umekuja. Huyu kaka yako. Kila siku namwambia mambo kwenda kwa waganga kwa waganga hasikii. Kazi yake kuja hapa kunipigia makelele tu.
Lakini kaka, si ulielezwa tangu nyumbani wachana naye mambo ya ushirikina, mbona hutaki kusikia?
Yale yale. Yale yale. Nimekuwa niki
Nikwambia nini? Nikwambia nini kijana? Unakata masharti.
Mimi hata
Unakuja kuzungumza nyumbani na mke wako.
Mimi hata nilikuwa nisaidie.
Sasa kama hutafanya vile nilivyokuambia, ujue chako moto. Na utapata shida sana. Utapata shida sana.
Hey.